Data na pendo lako, sikujali chochote mikuwa wako, uliniteka kwa maneno yako, eti yote ilikuwa ni a fake face, a fake face. Ulinidanganya kwa fake face, a fake face, a fake face. Uliniponza mi kwa fake face.
Mwanzo nilikuona wife ulivyocheka na mawifi nika
Ya, anagonga hodi chuo. Karibu.
Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Safi.
Karibu.
Kaka, hapa ndo MSJ?
Hapana, hapa sio MCJ, hapa ni MSJ.
Sawa, MSJ.
Ndio.
Mimi nimekuja kujiunga na waandishi wa habari.
Karibu.
Samahani kaka, naomba unisaidie simu niongee na mama.
Ah, simu tu. Shika.
Kaka, line 1 line 2.
Ah, piga tu popote, simu yangu haijaishiwa dakika.
Halo mama. Shikamoo mama. Mama, nimefika salama.
Karibu.
Habari za wakati huu bwana?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Karibu sana. Asante, nashukuru. Tayari nishakwisha kulipia ada na kukamilisha usajili.
Unataka kusoma nini na kwa nini?
Nataka kusoma photo.
Hujamaliza kujibu.
Nataka kujifunza kuhusu kamera na kuielewa kiundani zaidi.
Bado huna majibu. Chukua muda wa kutafakari na kufikiria unahitaji nini na kwa nini. Lakini ili uwe mpiga picha mzuri na bora zaidi, unatakiwa kuwa na mapenzi mazito juu ya kamera. Na kuanzia muda huu ratiba yetu ya masomo itaanza, na hii hapa ni kamera. Chukua ibebe, ivae.
Umeshatoka shamba mama? Na mahindi mkono.
Hey, simu yangu tu wameanza tena kuongelea miradi yenu ya shamba. Maliza bwana, nipo simu yangu, unamaliza dakika.
Ah, mama, basi baba akija mwambie kwamba nitumie ile hela nianze usajili.
Umewahi kutumia kamera kabla ya leo?
Hapana, sijawahi.
Nenda nje, ulizia Kimaro, atakupa maelekezo mazuri kuhusu kamera. Karibu sana.
Sawa sawa.
Aya mama, mimi narudisha simu ya watu. Aya mama. Asante.
Ah, asante pia. Sasa pamoja nikuitie mtu akupeleke mapokezi.
Nakuja. Kumbe huyu ndo Kimaro. Ah, kuja nimsubiria hapa hapa. Aje nisaidie hii kamera maana inanisumbua sana, hata sielewi chochote kabisa yani.
Msaidie mdada mzigo, nipeleke mapokezi.
Anko, asante.
Poa. Ana.
Saa karibu sana. Zote ya tena kuzina.
Waandishi wa habari.
Sisi habari na utangazaji.
Eh.
Karibu sana chuo chetu.
Asante.
Bahati sana kuchaguliwa katika chuo chetu.
Ah, kaka.
Naam.
Habari ya sasa hivi bwana?
Salama, kwema.
Kwema kabisa.
Ndio.
Yes, bila shaka wewe ndo Kimaro.
Eh, ndo mimi.
Ah, samahani, nimeelekezwa na teacher.
Ndio.
Ni uje unielekeze issue ya kamera.
Basi ngoja nifikishe kwanza huyo hapa one time nageuka.
Ah, sawa, nakusubiri hapa.
Haya, poa.
Haya, sawa.
Mama, kumbe ni actor tena mnaye akti kwenye sinema. Ukafeki tabia yako nikajisi mbesa, ukafeki upendo wako kwa DP za WhatsApp, ukafeki mpaka sura kwa mkologo wa makeup. I feel so bad about you, but I don't give up to love you.
Oh mama, welele data.
Nukunda na wewe kuwa na ushamba. Kwanza umeiona sehemu yote iliyotoa saa? Hasa nikilia. Ndugu yangu, umeiona?
Yaani hii assignment ndefu afu ngumu. Yaani mimi hata sielewi inaanzaje. Umeiona? Tumefika juzi hapo assignment hivi. Kwani tunakusanya lini? Kesho saa 3 anaitaka assignment. Tumeenda kwa mama mwalimu, ehe, yaani hiyo tumemuomba wenzako tumebembeleza. Akakataa, anataka assignment yake na ilivyo refu. Mimi siwezi kwa kweli.
Hamna, tufanye tu.
Wewe unakuwa kama snitch wewe. Tushaanza kukuona. Wewe unaweza kufanya assignment leo. Wewe umekuja juzi wewe. Hai, kwa kalifanya.
Tujitahidi tu tuifanye.
Sio nijitahidi, sema nijitahidi, usitumie wingi. Jikuta msamaria mwema sana.
Ana mambo.
Poa kabisa.
Upo sasa? Ah, sikuoni kabisa.
Mbona mimi nipo?
Ndio basi tena nikupige picha moja mrembo.
Za bure.
Sina haja ya kulipisha, njoo.
Pisirana, naomba simu ya mzee mkanipasulia bure. Penda vya bure. Nenda msamaria.
Njoo usiogope, njoo.
Msamaria huyo anapenda vya kule.
Mpige hujai kuniangusha kwenye hii sekta. Sio kabisa. Chela za kicha moja ya pigi moya moya itani.
Ah, kama
Msamaria wanaikaga mabozi wewe jamani, mbona shamba?
Wa wako uliniteka kwa maneno yako, eti yote ilikuwa ni a fake face, a fake face.
mimi na kama pose yako kidogo.
Ulinidanganya kwa fake face, a fake face, a fake face. Uliniponza mi kwa fake face.
Mwanzo nilikuona wife ulivyocheka na mawifi, nikakupiga tafu, kumbe napalia mazishi, kumbe we ni chatu lenimeza moyo mwili unaishi, ukaanza mchezo mchafu wa kutembea na wangu marafiki. Hivi ulinipenda kweli ama uliniteta tu? Penzi la kitapeli ukaniweka pressure juu, mi moyo ulishafeli, ukanicheka tu, likona kakapeti, kumbe ni mkeka tu. I give you love that I had at the end, you ignore.
Na vile nilikuelekeza namna ya kukosa huyu yuko hapa mmoja, inabidi tumpige portrait sasa.
I feel the love that I gave.
Sawa, portrait inakuwa inaokota position namna hiyo, utakisha media kwenye frame afu unatafutia focus yenyewe hapo. Si kwa mfano kama mimi hapa nitampiga kwa namna hii, then umeona hapo anavuruga, afu mchape picha moja, badilika kidogo, badilika kabisa,
Pozi pozi. Weka pozi.
Hapo sawa. Na nyingine ya mwisho hebu toe. Hapa haina focus, alafu umezidisha ISO mega ngapi? Unampiga ISO buku. Punguza punguza ISO. Nitaiwekea focus. Mweke kwenye frame vizuri.
Sawa. Havi.
Anapendeza sana.
Sana.
Sasa. Yeah, hivi ndio unavyotakiwa picha iwe sasa. Safi kabisa hapo umeweza.
Ngoja nimuongeze na nyingine.
Haya, poa. Yeah, safi kabisa hapo umeweza. Yeah, fanya mazoezi zaidi, safi kabisa. Ana, nashukuru sana bwana, umekubalia ombi langu nikupige picha. Of course picha zako zimetoka vizuri sana, nitakutumia nitakapomaliza kuziedit.
Nilivyovaa hivi.
Ah, of course zimetoka vizuri. Imependeza kabisa vizuri.
Huu ukumbusho tosha kabisa huu.
Yeah.
Leo upo MSJ, kesho upo MSJ. Unaweza ukatamba nazo mtaani huko.
Yeah.
Yeah, Mwanza posa uma kwenda ndani. Mimi nilikuwa MSJ.
Haya, asante.
Shapigwa picha za bure hapa. Ila mstaarabu, najikuta mstaarabu kuitoa picha za bure shaenda. Kula tunaenda, kumbuka una hela yangu.
Mama bado hajanitumia.
Hapo unaanza kunipandisha kisukari. Hapana, niko sihitaji kuongea na unanipandisha kisukari. Mamako mimi ananihusu.
Mama tu akinitumia.
Binti, naomba hela. Chapu, naomba hela. Wewe. Hii. Yaani dada nisije nikakuweka makofi. Yaani hapa usinitilie huruma. Naomba hela yangu chap chap. Vipisi vya sigara, bibi anamdai hela yangu, naomba hela. Jua kaumlipie.
Imekuwa yote.
Wewe na usimpandishe kisukari wewe.
Naomba hela.
Sasa tunaenda kufanya na kwa.
3,000 itoe kama unaiona nyepesi. Chapu.
Sasa shika hii hapa.
Lete hapa. Sasa tunakuwa tumemalizana. Wewe kaka, wewe chenchi chenchi.
Chenchi.
Unajua namna shilingi ngapi? Tuondoke, tuondoke chap chap. Asante, inatosha. Nini?
Okay, ukweli kwamba ulinichoka bebe from the day we meet, bora ungeniambia mapema nache complicate. Nilikuona we ni msafi bebe, kumbe ni dit. You are the one ule change na my heart a beat. Ukanidatisha na ukaninatisha na penzi langu mina wewe tulimetisha, kumbe upendo ulivisha na makucha ukaficha, ma nilamini kuwa we ni wangu wa maisha, cause ulinidanganya kwa kisi, ukanidanganya umenimisi, kumbe unatamaza fisi, that's why ukadata.
Ana, jua tangu umekuja hapa chuoni nimekuwa nikikufuatilia sana. Kikuangalia umekuwa ni mtu ambaye kwanza unatia huruma na unaonekana ni mtu ambaye una mawazo na kama moyoni mwako una mzigo, tena mzigo mzito. Lakini ningependa kama hutojali uniambie ni kitu gani hicho ambacho kinakusumbua wewe hivi.
Kimaro, sijui hata nianzie wapi.
Anzia kwa mimi nitakuelewa.
Yaani umeona kuja kwangu mimi chuo nimeforce. Yaani ada ni jambo kubwa yani linalonisumbua kwenye maisha yangu Kimaro. Yaani kuna muda hadi nafikia natamani yani nakata tamaa yani. Natamani bora nirudi zangu nyumbani kamsaidie mama yangu shughuli za shamba pamoja na kuwalea wadogo zangu.
Unazungumza nini eh? Ni kama unataka kukata tamaa Ana. Lakini nikwambie tu maisha ndo haya haya. Na maisha yana changamoto zake. Kuna changamoto leo, kesho, hata kesho kutwa pia changamoto za maisha zipo. Lakini pia maisha haya pia yana fursa Ana.
Sawa kuna fursa, mbona hizo fursa haziji kwangu Kimaro? Kuna muda inafikia natamani nafasi yako wewe.
Mimi kwangu haikuwa rahisi Ana. Nimepitia changamoto nyingi mpaka hapo unaponiona nimefika. Zilikuwa ni hustling nyingi sana Ana.
Bora yako tu unasoma na unajiingizia kipato, unapata mahitaji yako kwa wakati, sio mimi Kimaro.
Kwa kama mimi inawezekana. Issue ni focus tu, kikubwa usikate tamaa. Endapo tu utatia nia na juhudi kuweza kutaka kile kitu ambacho unakihitaji kupambania ndoto yako ili iweze kutimia, inawezekana kabisa.
Sidhani Kimaro.
Lakini pia kuna rafiki yangu mmoja hivi anamiliki studio ya picha na wanatafuta modo, so unafahamu modo yeah. Kwa hiyo na atakuwa anakulipa kiasi cha pesa ambacho kinaweza kuweza kuendeshea maisha yako. Kwa mimi nitaenda nitaongea naye na alafu nitakuja kupa mrejesho nini ambacho tumeongea naye, japokuwa hiyo kazi sio permanent, ni temporary ya muda, lakini itaweza kusaidia kuweza kupata pesa ambazo zinaweza kusaidia kujikimu na kuendesha maisha yako.
Asante sana Kimaro, asante. Yaani ni kazi yoyote ile nafanya. Yaani yoyote Kimaro. Kusudi tu isiwe kazi ya kunivunjia mimi maadili yangu.
Nikutoe wasiwasi Ana, kila kitu kinawezekana, na sitaweza kukupa kazi ambayo inaweza kushusha utu wako au hadhi yako au kukuaibisha. Na hata kama itakuwa kuna kujiachia, sio kujiachia hivyo ambapo kunaweza kukufanya ujisikie mnyonge, kukuaibisha.
Asante sana Kimaro, umekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Usijali Ana, sisi tuko pamoja. Nitaenda kuzungumza nao alafu nitakwambia kila kitu ambacho kitaendelea. I hope kila kitu kitakuwa sawa.
Wa wako uliniteka kwa maneno yako, eti yote ilikuwa ni a fake fee, a fake face. Ulinidanganya kwa fake face, a fake fee, a fake face. Uliniponza mi kwa fake face.
Mwanzo nilikuona wife ulivyocheka na mawifi, nikakupiga tafu, kumbe napalia mazishi, kumbe we ni chatu lenimeza moyo mwili unaishi, ukaanza mchezo mchafu wa kutembea na wangu marafiki. Hivi ulinipenda kweli ama uliniteta tu? Penzi la kitapeli ukaniweka pressure juu, mi moyo ulishafeli, ukanicheka tu, liko na kakapeti, kumbe ni mkeka tu. I give you love that I had at the end you ignore. I feel the love that I gave, I can let you go. Now I love me myself, baby, you should know. You make me feel the one for my life is not yet born. Ungenambia nache complain.
Kwa Kimaro nadhani uhakika.
Nyama fisi wenyoka kabisa. Kazi
Anaweza kazi au tu ni unyama kwa sababu wewe umemuona?
yuko poa, yani mwenyewe ukimuona mwenyewe utaelewa kabisa.
Kwa sababu unajua nini? Sisi tunataka mtu ambaye atapata faida yeye, lakini pia na sisi tutapata faida kupitia yeye.
Yeah, of course, ndio maana nilimsoti yeye.
Sasa yani sikiliza Kimaro, hapa hamna haja ya kuongea uli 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 nini wakati hadi sasa hivi hajafika. Yuko wapi? Mimi namuonaje? Na unajua kabisa natakiwa nikitoka hapa nende nikafanye issue nyingine.
Ngoja nimpigie simu tu
Chapo sasa sio ngoja ngoja namna gani?
yeye anakaa tu hostel ya. Ngoja nimpigie simu na mama ya Mo. Simu inaita. Halo? Mambo. Uko poa eh?
Mzee, acha Uswahili, wewe usimwambie tu bwana njoo, usilishaongea naye.
Sasa uko wapi?
Acha basi Uswahili bwana.
Sasa inaita. Sasa sikia ile swala ambalo tuliongea la jana kuhusiana na ile masuala ya model. Nimeshatiki sasa hivi kwa tuko hapa Pesame, basi fanya mpango ufike hapa mapema. Wewe toka hata hapo nje kama kuna bodaboda na zaga zaga tu hapo wewe daka chapo afule. Wewe chukua tu usiogope, mimi nitakuja kumlipa. Haya poa, wai basi.
Unajua hakuna kazi ngumu kama kufanya kazi na wanawake yani.
Sasa na mambo mengi sana ujue. Anaweza katatumia hata nusu saa kujiandaa.
Kwa na haya au tunasubiri?
Anawahi tu atoke mbali. Ni hapo tu nyuma hapo.
Sawa, unanibebea light yangu.
Yeah, iko hapa mwanangu.
Na ndugu yangu begi lako hivi ka. Ndugu yangu umebeba vitu vya 50.
Kikoba cha kazi hicho mwanangu.
Sawa.
Vyote viko kwa full charge packed. Kituo imekomaa kabisa.
Siku yako ya kijani kama nanilia bwana.
Ya, acha tu mwanangu yani. Mwanangu hapo kuna mchongo hapa, ngoja nikuonesha hapa. Alicheki hapa. Ikapicha sana ilikuwa imenyoka hii.
Ah, ndo.
Mwenyewe iko hapa, iko kwa chini ya. Yeah.
Kweli. Shida unajua nini? Shida watu usiwaendekezi. Kweli, yani ukimpiga picha kama hivi, make sure anakupa hela wakati huo.
Wengine wanashangaa na kuambia huyu nitakuna nini?
Alafu pia punguza, unaweka sana rangi, yani rangi zinakolea mno.
Na kweli sasa naona hapa amenicheki hapa, atoki mbali sana atakuwa ndo amefika, ngoja nimcheki hapa mara moja.
Swala la kuuliza hilo. Changamka.
Hivyo hivyo nilikupenda ma, the way you are, na pigo ulizokuwa nazo kama kicha, nikakubrand ukashine ukabling mama, kumbe ni actor tena mnaye akti kwenye cinema. Ukafeki tabia yako nikajisi mbesa, ukafeki upendo wako kwa DP za WhatsApp, ukafeki mpaka sura kwa mkologo makeup. I felt so bad about you, but I don't give up to love you.
Oh mama, kweli data na pendo lako, sikujali chochote mikuwa wako, uliniteka kwa maneno yako,
Vipi tena sasa, boda yuko wapi?
Nimekuja nakimbia.
Si nikwambia tuchukue boda, mimi nitakuja kulipia. Cheki kwanza sasa ulivyochafuka, cheki kama huku hivi nguo imekaa tu. Cheki ulivyo unataka tambo jifute kweli, cheki ulivyochafuka.
Sina.
Si sasa kwa wapi? Usiniamesha kama ni kwa pia chukua tafuta. Ukifika bado tulia, relax, kile kipita pala sasa, usiniaibishe.
Sawa.
Wale. Sasa tuondoke.
chochote mikuwa wako, uliniteka kwa maneno yako, eti yote ilikuwa ni a fake fee, a fake face. Ulinidanganya kwa fake face, a fake face.
Karibu kaingieni, karibu. Oya. Mzigo huu wako bwana na mtoto huyu hapa. Oyo, ya, umemuona eh? Karibu kae.
Mambo mzima?
Yeah.
Sawa. Ndio huyu maana.
Yeah, naitwa Ana.
Naitwa?
Ami.
Ana. Sawa. Eh bwana, tupe 360 kwanza ili tujue tunaanzia wapi. Wakisimama ni
Unaona mambo haya?
Kimaro, yani kazi ipo ila sio mbaya. Ehe, una miaka mingapi?
Ina 9.
9.
Ushawahi kujifunza sehemu au kuna mtu ambaye anakuinspire? Yupo? Sawa. Sasa Kimaro, kiuhalisia tuna kazi ya kumtengeneza kwanza kabla ya kuanza kufanya. Yaani hiyo ndo lazima ubure. Kwa kuna gharama kidogo itabidi tuziwekeze kisha ndo tuanze. Sio mbaya, yani anaweza kurekebishika akakaa kwenye ile mifumo ambayo sisi tunahitaji.
Yeah, kwa sababu ukimtazama tu kila kitu kinawezekana, tunaweza kama ponda tari.
Sawa, sasa ana Kimaro ana namba yangu. Utachukua kwake, alafu tutawasiliana zaidi. Sawa eh? Bahati mbaya umechelewa leo, kuna sehemu nilikuwa natakiwa niende. Sawa. Sasa naomba niondoke nyumba zangu.
Sasa bwana, tutawasiliana sana.
Poa, sasa cha msingi nikwambie, make sure ananipigia mimi mwenyewe nataka nikimaliza hii kazi.
Yeah.
Ndugu wangu, hili begi la mtoto au la kwako?
Kikoba cha kazi hicho mzee wangu.
Sawa, sasa sina mshikaji hapa. Hapa kwa sababu napanda mnavoza sio mbaya. Sasa na utachukua namba sawa.
Si fresh eh?
Sasa ni hapa ndugu yangu, unapoenda kuondoka pale, unapoondoka kwenda kumchukua niachie niangalie picha.
Imeisha hiyo maana. Salimie huko.
Kata juisi ni.
Acha bwana, acha bwana, acha bwana. Takuagizia hapo. Kwani umeanza kwanza kuniaibisha pale kwenye 360 uifahamu. Nataka kuniaibisha kwenye mambo kama haya. Ngoja nikuagizia kwako. Sawa. Haya sawa. So, saidie juisi. Kwa hapa ngoja akuletee juisi hapo. Wakunywa mwenyewe vitu vidogo sana hivi kwangu.
Kuletea juisi.
Hamna bwana, utakiwa.
Asante.
Taratibu sasa. Sawa. Mambo mbaya, wewe nakwambia sometimes sitaki kukata tamaa kwenye maisha. Kila kitu kina wakati wake.
Kwa hiyo yangu yote. Na hii.
Tayari achana naye bwana, vitu vidogo sana hivi. Tujisikie tu kuwa na amani, kuwa huru. Kwani nimeshaongea naye, nimeongea naye kila kitu, tumesha kila kitu sawa. Nadhani kesho nitakupa taratibu mzima wa nini kitafuata, hata mikia mavazi, kila kitu. Sawa. Vitu vidogo sana.
Hii tunaiacha hapa.
Na lazima nitumie hii. Ah ah.
Ha? Acha bwana, acha bwana. Unaniaibisha. Mimi mbija huu hapa kuna nini?
Natoa kidogo kidogo.
Ndio hivyo bwana. Hutaki kuwa na haraka kitu kama hii.
Muone anavyotia huruma kama sio yeye.
Halo? Ndio bosi. Yeah, ameshafika magetoni hapa nipo naye. Ndio. Yeah, muda mchache kutoka hivi sasa pia nitakuwa nimeshatimiza. Nitamwekea dawa na atasinzia. Kwa hiyo stand by nitawapigia. Nikupigia tu chapo umefika. Ndio na mzigo wangu mara baada ya kufanya hivyo naomba uingizwe kwenye account mara moja. Siwezi feli bosi. Si unajua mimi ni mtu wa kazi. Mimi ni mtu wa kazi, siwezi hata kazi.
Oh, sikujali chochote mikuwa wako, uliniteka kwa maneno yako, eti yote ilikuwa ni a fake fee, a fake face.
Samahani nimekuweka hapa muda mrefu. Nilikuwa na mawasiliano, fanya mawasiliano na mtu.
Ulinidanganya kwa fake face, fake fee, a fake face.
Wezi pia yupo na mimi kinywaji hapa. Hiyo na hali ya hewa hii ya baridi.
Uliniponza mi kwa fake face.
Samahani, naomba kwenda uani kwanza.
Ndio. Nataka kwenda basi kimko ni bado pia. Chumba cha kwanza, chumba cha pili.
It's Memo Greek.
Okay, ukweli kwamba ulinichoka bebe from the day we meet, bora ungeniambia mapema nache complicate. Nilikuona we ni msafi bebe, kumbe ni dit. You are the one ule change na my heart a beat. Ukanidatisha na ukaninatisha na penzi langu mina wewe tulimetisha, kumbe upendo ulivisha na makucha ukaficha ma nilamini kuwa weni wangu wa maisha, cause ulinidanganya kwa kisi ukanidanganya umenimisi, kumbe unatamaza fisi, that's why ukadata nao mabitozi kwangu kafeki machozi kwamba nkikwacho taji overdose you die. Mbona hivyo hivyo nilikupenda ma the way you are na pigo
Ah? Afande, njoo kwa Kimaro na ushahidi tayari. Maana ndio mimi. Sawa.
Unaona? Unavisikia? Uwe timalizime, tusiogope kunywa kunywa yote ni yako, hii hapo pia ni yako. Ungependa ukule nini leo mchana labda? Yote tumekana tosha kunizoea tu na unaona kichwa.
Hapana, najisikia kizunguzungu.
Labda ni nani, labda uchovu wa safari labda nikupa dira bodaboda tembea na mguu kwe. Basi pole sana, pole sana. Basi jaribu kupumzika labda, pumzika, pumzika, pumzika. Nini? Kwisha. La kuja nani? Vipi sheria ya nishakwambia niko na shemeji yako, vipi mbona unakuwa
Naitwa Sheria Agustino kutoka kanda ya kati, kituo cha polisi. Unashutumiwa kwa makosa ya kuuza viungo vya binadamu wewe na kundi lako. Kuanzia sasa, chochote utakachobebia itatumika kama ushahidi.
sheria?
Afadhali uko salama?
Niko salama afande.
Ana kaa chini kwanza, kaa chini.
Ya fake face, ulinidanganya kwa fake face, fake face, fake face, ulinipo.
Ina maana ana ina maana mlikuwa mnanichezea mchezo?
Mchezo gani utaenda kujieleza huko mbele?
Afande, poteze muda tuondoke.
Yes. Mwambia tuondoke leo.
Ana.
Simama. Simama, simama.
nikakubrand ukashine ukabling mama, kumbe ni actor tena mnaye akti kwenye cinema. Ukafeki tabia yako nikajisi mess up, ukafeki upendo wako kwa DP za WhatsApp, ukafeki mpaka sura kwa mkologo makeup. I felt so bad about you, but I don't give up to love you.
Oh mama, kweli data na pendo lako, sikujali chochote mikuwa wako, uliniteka kwa maneno yako, eti yote ilikuwa ni a fake face, a fake face, ulinidanganya kwa fake face, a fake face, a fake face, uliniponza mi kwa fake face.
Mwanzo nilikuona wife ulivyocheka na mawifi, nikakupiga tafu, kumbe napalia mazishi, kumbe we ni chatu lenimeza moyo mwili unaishi, ukaanza mchezo mchafu wa kutembea na wangu marafiki. Hivi ulinipenda kweli ama ulinteta tu? Penzi la kitapeli ukanieka pressure juu, ni moyo ulishafeli ukanicheka tu, nilikuona kakapeti kumbe ni mkeka tu. I give you love that I had at the end you ignore. I feel the love that I gave, I can let you go. Now I love me myself, baby, you should know. You make me feel the one for my life is not yet born. Ungenambia nache complain, maana kwenye moyo linachia favor pain, but I have nothing now to talk with you, cause I get my boo, I get than you, baby.
Oh mama, kweli data na pendo lako, sikujali chochote mikuwa wako, Uliniteka kwa maneno yako, eti yote ilikuwa ni a fake fee, a fake face. Ulinidanganya kwa fake